Hi fam, thank you so much for joining into this video. Thank you for the love, thank you for the support, you guys. I don't take it for granted. The new subscribers, thank you so much for the love. Thank you for joining. The new subscriber, I salute you guys. So without wasting time, so we're going straight to the point, direct. We're going straight to the point. So guys, you guys mnajua DemWaFacebook. You guys mnamjua vizuri. Mnamjua. So I don't know why some people wanaongea vitu yenye hazina maana. Imagine akiposti picha ati mtu anaenda hapo chini anamwandikia ati na utaolewa siku gani? I was like, unataka aolewe aende wapi? Kuna some comments nimeona za watu. Alafu sijui, I don't know why these people are using nini, are using pseudo accounts. I don't know why. Si ni vizuri mtu kuja na account yake, kama mtu ako na issue anakuja na account yake, at least anaongea kitu inamtoka, kuliko unakuja na pseudo account kwa account ya mwenzako unaweza kuongea vitu hazina maana. I don't know guys if you've seen that the video yenye amepost akisema, alipost some few days ago, I think ni like one day ago ama 2 days ago, akisema watu wache kumfuatilia that much, cause unakuta hadi akiposti picha ama akiposti video, questions zinakuwa za like, huyo ni nani ako hapo? Kwani umeweza sijui umeweza, yani kuna hizi majina mabaya mpaka imagine to some people wanamuita bibi ti hii jina sitaki kusema hii jina ni mbaya, Milaya. Acha nitumie jina Milaya. Tunamuita Milaya. Mimi sasa nashindwa, what is the point of you calling her names? Hajakufanyia kitu yote mbaya. Hakuombi, hakuli kwako, hakunywi kwako, anafanya shughuli zake. But mimi kenye nafurahia kwa the old stories, hata kama namuitanga hizo majina mabaya, but our girl is very focused na pia ameshikilia Mungu. Yaani unajua Mungu ndio kila kitu. Amemshikilia Mungu kabisa. No matter what, atazidi tu kushine, atazidi tu kushine. Nyinyi hata nyinyi kwa mnashinda mkiongea, mnashinda mkimtukana. Oh, mara ameisha fashion saizi. Oh, mara kuna mpaka nasikia unasema anateseka. You guys, mnajua mtu anateseka surely. Mtu anateseka, anazidi kupata brands zinampea jobs. Anazidi kupata ma deals zinaingia kuingia. Vitu zake zinaenda venye anataka. Kama ni gari ako nazo, tena gari mbili. Sijui shida yenu ni nini. Anaishi kwa nyumba ya 50,000, sijui kama ni 100,000. Ile nyumba si nyumba pesa kidogo. Anajilipia. Na kando na hapo ako na crew, na ako na crew yake yenye iko nyuma yake inamtegemea. Kando na hapo ako na wazazi wake wanamtegemea. So I don't see the point of you kuenda kwa video ya mtu, mtu akiposti video unaweza kumchunguza ati huyo ni nani ako hapo. What is the point of you kumchunguza? Inakuhusu nini? See, I think we agreed let's support the content, si personal life. Hata akitaka kupost kama ako na nani, wacha na post. Hata akitaka kupost kama tusiane guys, tusiingie sana kwa maisha ya baby. Tusiingie sana kwa maisha yake. Sisi kitu tu focus nayo, yamepost video YouTube, tukimbie to watch. Yampost video kwa Instagram, ampost video kwa Facebook, ampost video kwa nini, kwa TikTok. Tukimbie to like, tukimbie to watch video. Tuache that to leave a sweet comment. Sisi as team baby. Tusifuate kitu yenye watu wanafanya, cause nimekuja kugundua some of them they are not fans and some of them they are not genuine supporters. Some of them wanakuja tu hivyo kuangalia bibi amefanya. Yani it's like kukuja kumchunguza. Unaelewa? Wanakuja wanamchunguza waone ni nini anafanya, anaendeleaje, anapata views ngapi. Because kuna hata nimeona wengine wakisema ati hata siku hizi unanga views. I'm like, yo, kwani views ni chakula? Kwani views ni pesa? Views kwani ni za nini? Nyumba washindana. Alafu sijui kwa nini watu waonangi mazuri mazuri bibi anafanyanga. Juzi ameenda kwa content creator CFC akapeana hadi pads kwa wasichana. But people, they don't see that. What they see it's negative, negative, always negative, mara sura mbaya, mara una nyash. Mi nashindwa, kwani hii nyash inakuanga na nini? Watu wanashinda kusema una nyash. Nyash kwani ni chakula ama nyash ni pesa? Ila ifike mahali, so guys, some of you must stop hii ujinga mnafanya, acheni kabisa. Hata nimeona kuna wengine kwa kuja kunicomment hapo kwa video yangu, lakini nilimdelete. Imagine mtu akuja kuniambia hapo ati wewe na baby wenyu ati mtaongea mpaka mtachoka. I was like, we unakuja kuniambia hivyo nini?
Ikamtoa. Unaona? Sasa unashindwa, alafu wanaattack kila mtu. Unaona wakiona tu una support baby hivi wanakuja wanakuattack, wanaanza kukutukana. Wanakuattack, wanaanza kukutukana. Hata kuna mtu nimeona hapa ameniambia ati pia alienda kwa video ya baby akacomment kitu akatukanwa. Akatukanwa mpaka akafuata mpaka kwa inbox yake ya TikTok akatukanwa. Hiyo ni tabia mbaya sana. Hiyo si vizuri. Let's focus na kumsupport content. If we really love her and tunataka tuone akisonga pia yeye kwenda kwa level lingine, guys, tumsupport, yani let's support the content. Tumsupport kabisa, tusiingie kwa personal life yake. Hiyo too much, ina maana. Tumsupport, tu support videos, especially tuna tu watch umbea. Watch hiyo umbea ukirudia. I watch kama leo, kaa tena rudia. Kaa tena rudia. Kitambo kitambo chafike wiki nyingine ya Wednesday ya kwenda kuona umbea, umerudia like 3 times hata 4 times if possible. Cause hakuna haja kushinda ukifuatilia story zake, oh mara amefanya, oh mara sijui ati amepost sijui na nani. Hizo zote hazina faida. Especially hawa haters. Maybe hawa haters ndio wananikasirisha juu wanaongea vitu yenye haina maana. Wanaongea alafu wanafuatilia yani detail after detail. Alafu kinanishangaza ni mtu anataka kufuatilia sana maisha ya mwenzake na yake imemshinda. Yake imemshinda, imagine. Yake imemshinda hata kuhandle. Anataka kufuatilia maisha ya mwenzake tu, amefanya nini, amepanda sijui nini, ameshuka, akateremka, akapanda, akafanya. Hizo zote guys hazina faida. Mimi kitu naweza mwambia as team baby, tushikane vile tumeshikana, tuendelee kuomba na Mungu anajua atatenda yake. Tuendelee kuomba na tuendelee kusupport the content, tusiingie sana kwa personal life yake. Sisi tusupport tu content. Watu wanashinda kusema ati amepiga picha sijui na nani, amepiga picha baby is a vibe. You guys mnajua baby ni vibe. Alafu baby anapenda watu. Anapenda sana kuongea na watu. Anapenda kuweka watu pamoja. Hata I hope you guys mmeona hiyo video amefanya na Baba County hadi akamsomea kitabu cause ni mtu anapenda God. Unaona, akamsomea Bible verse fulani ya Bible akamsomea. Kwa Baba County now I think ana go through a lot ama ana go through something kwa life yake. Unaona, ni mtu mwenye kuwa na yeye life yako ina change cause si anakutia moyo. Lakini sasa ukienda kucomment vitu zako hazina maana kwa video zake, sasa hiyo ni nini surely? Imagine haina faida. Let's focus na vitu za maana. Amepost video, wewe angalia tu kwa channel, angalia tu, uko umeweka notification on, angalia tu video imeingia, ingia kimbia watch kwa DemWaFacebook. Video imeingia kwa DemWaFacebook TV, enda watch. Video imeingia kwa TikTok, imeingia kwa YouTube, imeingia kwa Instagram, imeingia kwa Facebook. Enda watch, like, leave your comment there and go. Wacha kwenda kuandika andika vitu yenye ina maana. Ina maana, imagine. Hizo maandiko yote hazina faida. Alafu kitu kingine yenye watu wananishangaza nayo, sijui watu wanakaaje. Yaani mtu anaamka tu asubuhi anaanza kukomendia mtu vituko kwa page yake. Hata hujaoga uso, amke tu asubuhi na komentie vitu mtu kwa vitu zake, kwa comment ujinga. Tufike watu tuache ujinga, let's support the content. You guys unajua baby mali ametoka si hapa karibu, ni far na bado ako na safari ya kwenda na anatuhitaji sisi.